Huko mkoani Katavi nako mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali imesababisha madhara makubwa ikiwa ni pamoja na kujeruhi watu 7 na kubomoa nyumba 59 katika kijiji cha Kibaoni na Ilala Ngulu. Mwandishi wetu Maria Kapalasula ana taarifa zaidi.
Haya ni madhara ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha mkoani Katavi na kujeruhi watu 7 na kubomoa pamoja na kuezua paa za nyumba 59 katika kijiji cha Kibaoni na Ilala Ngulu. Mkuu wa wilaya Mlele Recho Kasanda amethibitisha kubomoka na kuezuliwa paa kwa nyumba hizo na kuwatahadharisha wakazi wa wilaya Mlele kuwa makini na mvua zinazoendelea kunyesha.
Lakini pamoja na nyumba 57 za wananchi katika vitongoji tofauti tofauti, vyote vikiwa katika kata ya Kakuni. Nyumba 57 ziko katika kijiji cha Kibaoni, lakini nyumba 14 ziko katika kijiji cha Ilala Ngulu kwa vitongoji kama ifuatavyo. Katika kitongoji cha Ndemanilwa nyumba 22, Ushirika, kitongoji cha Ushirika nyumba 5, kitongoji cha Isambu nyumba 10 na kitongoji cha Kakuni nyumba 17, kitongoji cha Kagera nyumba 3. Aidha, kulikuwa na majeruhi watano, mtu mzima mwanaume mmoja mwenye miaka 29 ambaye alipata majeraha kichwani, watoto wanne ambao tayari watoto wawili wamesharuhusiwa wako nyumbani na yule mtu mzima mmoja yuko nyumbani, lakini kulingana na hali walionayo wale watoto wengine wawili tumewapeleka katika kituo cha afya cha Usevya ili madaktari waweze kuangalia hali zao zaidi, na kama kuna haja ya kuweza kuwachukua vipimo zaidi basi watapelekwa katika hospitali yetu ya mkoa ya Mpanda kwa sasa.
Afisa mtendaji wa kata ya Kibaoni Thomas Isenga na mganga wa halmashauri ya Mpimbwe Sebastian Siwale wanaelezea hali ilivyokuwa wakati wa tukio hilo pamoja na hali za majeruhi waliolazwa hospitalini.
Mara baada ya upepo mkali ule nyumba zilikuwa zimeanguka, kwa hiyo kupatikana kuna majeruhi kama 6 hivi wakawa wameenda pale kwenye zahanati ya Kibaoni. Bahati nzuri mganga wa pale akawaona pale, akawaasesi, akaonekana hakuna shida yoyote, lakini kwa mitatu kwamba kidogo hali zao hazikuwa nzuri.
Mpaka kufikia leo hii majeruhi waliokuwa wamepatikana ni watano na hali zao sio mbaya sana. Wawili wameruhusiwa kwenda kituo cha afya cha Usevya. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, na tayari mkuu wetu wa wilaya ameshafika hapa kwa ajili ya kuwajulia wananchi hali. Mkuu wetu wa wilaya.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakuni anaelezea jinsi shule yake ilivyoathiriwa na mvua hizo, huku baadhi ya waathirika wa tukio hilo nao wakilielezea.
Za walimu nazo pia zimevuliwa, hali ambayo kwa kweli imeleta taharuki kidogo. Hivi sasa walimu tayari tumeshakutafutia mahali pa kutulia, wako vizuri.
Akakimbia.
Wewe ulikuwa Au ukakimbia?
Nilikuwa ndani. Nikatoka, alafu wote majirani
Watoto wamesahau ndani.
Majirani wote ndizo zilianza kuanguka, wakawa wanakimbilia kwangu.
Maria Kapalasula, TBC.
Ana moja kwa moja.